Hayo yamesemwa na kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Simon Marwa Maigwa wakati akitoa ripoti ya miaka 5 ya mafanikio ya utendaji wa jeshi la polisi katika mkoa huo, ambapo amesema jeshi hilo litahakikisha uchaguzi mkuu unafanyika kwa amani na utulivu na itamchukulia hatua kali mtu yeyote atakayejaribu kuvuruga amani. Hivyo amewataka wanasiasa kufanya kampeni zao kistaarabu.
Mimi kama kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma niwaondolee shaka wananchi ambao wako katika mkoa wetu wa Ruvuma kwamba uchaguzi tutausimamia kwa haki, kwa sababu vyombo vya magari tunayo, afande Inspector General ametuwezesha, lakini askari wameshajengewa utimamu. Mtaona na vijana hapa ambao wako tayari, na hao nimetoa tu sample. Kwa hiyo kikubwa ambacho nikiombe ni wananchi kuwa na utii wa sheria bila shuruti, kwa sababu tume imeweka utaratibu, maeneo ya kufanyia mikutano na zile lugha. Mimi niwaombe watu ambao watakuja mkoa wa Ruvuma waeleze sera za vyama vyao, lakini kutumia lugha za kukashifu ambazo sidhani kama zitakuwa ni kitu ambacho kinaweza kikawa ni matunda kwa wananchi.
Ili kuhakikisha uchaguzi huo unafanyika kwa amani na utulivu, pia Kamanda Maigwa amesema elimu ya uchaguzi inaendelea kutolewa kwa kuwashirikisha wadau wote wa uchaguzi katika mkoa wa Ruvuma.
Elimu ya uchaguzi inaendelea kutolewa kwa kuwashirikisha wadau wote wa uchaguzi mkoa wa Ruvuma ambao ni Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma, Jeshi la Magereza, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Idara ya Uhamiaji, TAKUKURU na Jeshi la Akiba. Jumla ya wadau 15,000 wamekwisha patiwa elimu ya mafunzo kwa ajili ya shughuli hii ya usimamizi wa uchaguzi.
Kutoka Songea mkoani Ruvuma, Newton Ndenda, EATV.